Weka yote.
Ndo naweka. Sijasimamia masikio kwamba mwanzo sikukusikia.
Ah, sawa, alafu nimepoteza line nataka kuirudisha.
Itumie tu nauli 3,000 tunalinyu.
Shida ni kwamba NIDA sio ya kwangu na ya rafiki yangu, afu yupo safari.
Yaani wazungurusha kiuno da, huna namba ya NIDA. Basi kakate mkono wa mwenye NIDA au akutumie mkono wake kwenye email kauchapishe ulete. Yaani umependeza ila maswali unauliza sasa yamevaa shela na laba. Kwanza ushaweka hela unaanza kunitibua sasa hivi na leo nimeamka kichwa kimeangalia kizazini. Nitakusuuza msuuzo mmoja ambao je kusuuza tangu uanze kuoga.
Niondoke niende wapi? Langu imeenda ijaenda.
4,000 ni ya kuchelewa. Kama kufika Mbeya ishafika ishatolewa na kutolewa. Mtu na mtu anatuma milioni kwa sekunde moja. Wewe unatuma 4,000 unakaa saa zima hapa kuuliza maswali ya ujinga ujinga. Umeangalia message?
He he baba kwa heri.
Kwa heri mwanzo wa kujuana. Na kiuno kama pedali ya baisikeli akieleweki kimeelekea upande gani?
Unachaji iPhone?
Na kujibu kwa herufi kubwa, sina kifaa chochote cha umeme.
Sasa umechola nje vya nini?
Vya kutafutia ugomvi. Wewe ukisimama huko nje unaviona? Au mkojo umekubana nikufungulie jokojolea huku ndani?
Baby vipi umepata? Mbona kama mnazozana?
Sio mbabu uko ndani. Yaani uzee wake mmwelekeza kwangu afie kwangu na ulizia chaji anitusi na akachola nje machaji na masimu juu.
Eti kuna shida gani babu?
Babua zako zangu zina kutu. Zitakuchana kabisa. Nani babu yako? Mimi na ndevu za utando wa buibui. Mwanaume halisi kwanza anauliza kabla ukurupuka. Na kweli ni mwanaume halisi. Muuliza na mimi nakujibu kama ifuatavyo. Huyo girlfriend wako na hiyo shape kama mdenge wa mshikaki wa mbwa kaja hapa kauliza una chaji, nikamjibu sina kifaa chochote cha umeme. Ina maana siuzi wala kukopesha chaji wala extension ya kuchomekea magonjwa yake. Kwa jibu hilo ilibidi ajibu asante, ashike njia aelekee uelekewa kwenda kuhangaikia chaji ya mahangaiko yake ya machajisho, atafute chajisho lake akapeleke kwake. Sasa akauliza tena, na hapo ndo nipaona sasa huyu dada ni ng'ombe mwenye mdomo wa binadamu. Eti nakuja kuniuliza eti umechora nje vya nini? Haya, wewe ndo mimi sasa, jitoe uume wako, yani jitoe wanaume wako, ujipe udukani kwangu. Utamjibuje?
Tuondoke.
Sawa.
Mmefanya maamuzi mazuri hata hivyo. Mbona hujanijibu sasa? Sijui ni wanandoa, sijui ni wachumba. Wanatembeza ujinga tu, wamependeza kweli, macho yao yako peku, yanakanyaga popote tu. Yaone. Kwanza amefanana viuno.
Mume wangu yupo safari, jisikie upo nyumbani.
Hata angekuwa nje angefanyaje? Na kupenda mpaka figo zinagombania jina lako. Ndo mimi ndo yule asiyesikia la mkuu na sijawahi kuvunjika hata kiuno.
Karibu uwanjani.
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Alafu eneo usio nagawa chumvi, majani zako anikata hisia.
Sijui ni watoto.
Alhabib wife.
Mama we mume wangu huyo nimekufa leo.
Sijawahi kushtuka hivi tangu nizaliwe. Kwani mume wako ni Mwarabu?
Mimi najua mume wangu ni Al-Qaida.
Mama yangu kama sio kupakwa mafuta na chinjua nyuma ya shingo.
Nina wazo, vaa kama mwanamke na upunguze mdomo, la sivyo unatoka humu ukiwa marehemu.
Alhabib wife.
Nakuja shoga yangu abadili nguo.
Nani shoga yako?
Ndio ushakuwa shoga yangu. Sasa leta kiburi tu wae wote. Mwenzako kuona damu kashazoea.
Yaani ukifumaniwa maini yanakuwa ya moto, tumbo na sikali linachemka. Muda wote hapa naweza nikanya.
Hebu chukua hizo nguo vaa na uende sebuleni, naenda kumfungulia. Na usiongee sana atakugundua.
Sawa.
Ah, mume wangu jamani karibu. Karibu ndani, ilikuwa shoga yangu, alikuwa abadili nguo. Karibu ndani mume wangu.
My Lord, I wonder.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Kaifa haluk? Eh?
Lisha kupita hilo mimi sirudi za kazini.
Salama sana, tuko vizuri. Subiri kwanza nipokee simu. Hello, Anwar. Salamu alaikum. Alhabu, salu hai, shala. Sawa zangu. Piga risasi, piga risasi, piga bomu, piga risasi. Funua kifua, piga risasi. Ala Anwar, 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 ala dua, hayadwa. Hadha salam alaikum.
Naombeni niondoke jamani, na wewe nyumbani na mgonjwa.
Subiri shemeji, taratibu shemeji. Mke wangu, nakumbuka wewe mimi nilikwambia nataka kuongeza mke wa pili. Kwa nini sichukua rafiki yako ambaye umezoeana naye ili usigombane naye?
Anasemaje mwarabu wako?
Mume wangu hapana. Eti mbona ni Sabrina? Sabrina jikaze. Mume wangu huyo Ameshaolewa tayari.
Kama pesa ipo, mimi nitaongea na mume wake, tutamchukua kwa sababu ako na shepu nzuri. Naweza Musuf nzuri nzuri, shepu nzuri, mimi nitamchukua yeye.
Nani ana shepu? Umeiona wapi wewe marabu vipi? Na kusikiliza muda tu unioe uniweke wapi? Sina mchana wa kukupa. Hiyo haja yenyewe ikitoka na kutana na nyasi mpaka ifike imechanachana na alama za nywele, kumaanisha nina ulinzi, ushona sengenge ya nywele. Yaani eti unioe, hapo ndipo ulipoharibu. Nimetunza uvulana wangu uje niufyatue kwa mchepuko, na bora hata angekuwa na maajabu. Na bora umefika mapema. Yaani ujue umenifuma pembe lipo kilingeni. Mteja mganga haelewi mteja wake ana shimo la volcano au shimo la miba. Upwiru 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 utakuja kutua watu tusiokuwa na hela jamani. Magonjwa yake yana miba alafu yamekaa mlangoni, mapokezi ya sura mazuri ila ndani ndo nyangwise. Kasirika paka kasirika tena. Hauelewi Kiswahili. Ngoja nikwambie kilugha chenu. Hali hali hai hoi hali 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 hali, huyo mwanamke humo ndani hakuna kitu, ni mte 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 paka mte tena. Upo hapo. Eti tuna shepu sawa. Hiyo shepu kama kichuguu kimenyeshewa na mvua kikayeyuka, ndio ufanishe na umbo langu. Yeye ana nyashi, mimi nina kalio. Where is where? Wapi na wapi?
Yombo umejisahau.
Imekojoa kitandani. Huu ndevu mzito anataka kunipanda kichwani.
Kichwani.
Shemeji, nini hiyo imelia? Mbona wote mnaniangalia hivyo? Nimeongea nini kwani?
A few moments later.
Wewe nani yake?
Mimi ni msamaria mwema tu, nimemkuta barabarani katupwa.
Ah, huyu hajaanguka, kapigwa risasi ya kichwa. Na hii itaenda kumsababishia kuwa chizi.
Sasa mimi simjui, ni msamaria mwema tu.
Haina shida, tutamtunza huko kwenye wodi ya vichaa.
Mikono juu, laleni chini, macho chini wote. Au msilale, kumbe kuna mzee hapa anipi changamoto yote. Toeni kila mlicho nacho.
Mimi nina damu tu.
Damu ya nyoko.
Ya nyoko mwenyewe. Jambazi univamie na unitukane. Si univamie taratibu.
Oya, usinipandishie sauti, nitakutia mapanga sasa hivi. Au unaona tunatania? Oya Deo, shtua majirani hata mbili za juu hapo ili uone kama tuko serious. Hapo vipi?
Tuko pamoja.
Nimesema toeni vyote mlivyo navyo.
Nilivyokuambia nina damu tu, ni kweli. Hapa penyewe sio kwangu, ni kwa mwanamke.
Kwa hiyo muolewa.
Kwani bastola yako iko wapi? Wewe umesema ni mstaafu na bastola yako unayo?
Wewe ni mstaafu wa nini? Alafu kumbe una silaha.
Mimi ni mstaafu kwenye umalaya. Na bastola yangu ipo kwenye suruali. Hata nikipiga juu haisikii kelele, inatoa maji tu.
Hebu kaza sauti wewe mwanaume. Afu kumbe una faida rafiki yangu. Tunataka kuongea na wenye nyumba, so wewe. Unaoshona sura zetu hapa lazima tukuue. Ajitetee au nikuue.
Yaani kajua nipo na ulinzi. Wewe umesema ni mwanajeshi mstaafu, kumbe huna mbili wala tatu.
Wewe unazo hizo mbili na tatu, si wapi waondoke?
Ni wapi umeniwekesha? Na wa upara jamani, upara kama umeungua na uji wa moto, upara wa bure hela hauna.
Na bora majambazi wamekuja. Una harufu ya kaswende tangu nikujue, harufu nazidi, kumbe kaswende yako ina kutu. Sasa niletee mdomo nikuchonganishe kwa majambazi wa kubake.
Nyie mnaongea nini?
Huyu anasema hana hela atawapa unyumba.
Muongo, mimi nipo kwa siku zangu.
Usidanganye majambazi.
Haya, ona kipi cha kutupa?
Hata mimi nipo kwa siku zangu.
Usidanganye majambazi.
Na wewe ya wanaume hakuhusu.
Kwa hiyo wote wanawake.
Ndio wote ni wanawake.
Kinavyowahi kujibu na kusali wewe unaharakia hivyo hivyo. Unadanga tu, huna Ijumaa wala Jumapili. Kingamuzi chako akishiki chaneli za dini. Wenzako utafika mbinguni tumechoka, wewe utafika mbinguni umekatika mara nne nne. Na itokee tu bahati mbaya binadamu wafutwe sehemu za asili, wewe utakufa kwa njaa.
Anayefaa kuongea ni mimi au ni wewe?
Si ndio? Na mimi nashangaa.
Oya, tumekosea nyumba, ni nyumba nyingine geti jeusi hapa nje.
Ah, tumekosea nyumba. Sasa wameshaona sura zetu, sikuwaua tu.
Mi nitafanya chochote utakachoniambia, atakwenda kwako wiki nzima.
Ah, sikupingi mma mtu. Basi tutaondoka wote. Ila wewe ajuza tutakuua, tunaenda kutupa baharini. Au nawe una cha kutupa?
Hata hapa tunye twendeni.
Hebu endelee na mapenzi yenu bwana. Na mfunge milango. Tunaenda kwenye kazi yetu, tunaondoka na TV tumeipenda.
Chukueni tu, nitanunua nyingine.
Baridi kibenteni.
Unawapa TV wewe ndio umenunua?
Kwa TV gani ile flati na kisogo umetengeneza mwenyewe? Kwanza naondoka, nyumba yako sijui na mikosi gani. Jana umeme umekatika tukaua nyoka. Leo umeme upo, wamekuja majambazi. Kesho ingie Israeli nife kwako.
Kwanza futa namba yangu, ndio maana kila siku tukiingia chumbani unawahi kunihisisha. Kumbe wataka nisikuangalie kwa makini. Na hiyo shepu kama pini. Nashukuru majambazi. Kafunge mlango zima tatu kae kimya.
Anyongo nyonya, afunge nyango, afunge hihia. Nifunge mlango, nizime taa umeme umeme.